Karibu sana. Hii ni Shajara na bado tuko nawe katika Morning Trumpet. Tukukumbushe tu kuwa mapema hii leo Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na mabadiliko na wakuu wa mikoa wapya wakiwamo 9 wamehamisha vituo vya kazi, wakuu wa mikoa 7 na wengine 10 kubaki katika vituo vyao, na tumekujuza na tuendelea pia kukujuza katika habari zetu mbalimbali. Lakini yapo mengi pia ya kujadili, na ikiwa moja kati ya vitu vya msingi ambavyo tutagusia hii leo ni swala la vijana, hasa katika masuala ya uwezeshwaji wa vijana kushiriki kikamilifu katika uundwaji wa sera, dira ya taifa, uandaaji wa bajeti na utekelezaji pia wake kupitia miradi mbalimbali. Na huu ukiwa ni mradi ambao umejikita zaidi kuwawezesha vijana katika masuala hayo, ukifahamika kwa jina la Jukwani Project, na tuko hapa na UNA na tufahamu zaidi pia ni asasi hii ya Umoja wa Mataifa, namna ambavyo imeweza kuwakusanya vijana na kuweza kuwapa maarifa mbalimbali. Tuko na Lucas Kifyasi ambaye ni mkuu wa programu kutoka UNA Tanzania. Karibu sana Lucas.
Asante sana.
Tuko pia na Upendo Ngumba ambaye ni afisa miradi wa vijana kutoka UNA. Karibu.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Tuanze kwa kufahamu yapo mengi ambayo yanahusu vijana, yapo mengi ambayo yapo katika jamii ambayo vijana wanapaswa kushiriki pia, na kwa namna moja ama nyingine wapo baadhi ambao wanashiriki ikiwemo nyinyi, lakini wapo vijana ambao bado msukumo huo hatujauona kwa kiasi kikubwa. Hili mnadhani kwanza lina shida gani pale ambapo vijana hawashiriki katika mambo kama ya sera, bajeti na ushiriki wa maendeleo ya jamii kwa ujumla?
Asante sana. Moja ya sababu kubwa ya vijana kutoshiriki katika hii michakato ya sera na mipango mbalimbali ya kitaifa ni upatikanaji wa taarifa sahihi kuhusu uwandaaji na upangaji. Kwa hiyo unakuta kipindi ambako mchakato wa kuanza, mfano kuandaa bajeti, labda unaanza mwezi wa 10, wanaanza kufanya zile mapitio ya awali katika kila halmashauri. Ni kwa kiasi gani vijana au wananchi wanapata zile taarifa kwamba saa hizi tunaandaa bajeti. Lakini jambo la pili, ukiacha taarifa, jambo la pili ni namna gani tunashiriki katika vile vikao vya ngazi za msingi. Sisi tumefanya kazi kwa miaka 6 na vijana. Moja ya maeneo ambayo tumefanya kwa kiasi kikubwa ni namna gani tunaweza kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba hivi vikao vya kisheria vinaitwa vikao vya kisheria au vikao vya serikali za mitaa vinafanyika kwa ufasaha na kuhakikisha kwamba makundi yale yote ya wananchi yanashiriki. Kwa hiyo pia ushiriki hafifu katika hivi vikao au kwa Kiingereza wanasema statutory meetings ambavyo vipo kikatiba umekuwa ukiathiri uwasilishaji wa vipaumbele vya vijana. Kwa hiyo vijana hawashiriki kwenye hivi vikao mfano, au wananchi wengi hawashiriki kwenye hivi vikao. Kwa hiyo unakuta hawawezi kuwasilisha ni kitu gani kinatakiwa kifanyike kwenye kata yao. Kwa mfano, tunajua ajenda kuu ya vile vikao vya serikali za mitaa ni mapato na matumizi. Yaani hiyo mwenyekiti afanye sarakasi zake zote, lakini mjadala wa kwanza utahusu matumizi na mapato. Sasa kwenye matumizi na mapato tunaangalia ni vipaumbele gani tulikubaliana kwenye halmashauri, kwenye mtaa ambavyo vinatakiwa vitekelezwe na ni kwa kiasi gani tumevitekeleza. Kwa hiyo moja kwa moja eneo hili ndio eneo muhimu au tunaziita ngazi za msingi katika kuanza kuandaa mipango ya kitaifa kutoka kwenye ngazi ya msingi mpaka kwenye ngazi ya taifa. Kwa sababu huku ndio sasa madiwani watapata nafasi ya kupata zile hoja kutoka kwenye wenyekiti wa mitaa, wabunge watapata nafasi na kuzipeleka kwenye ngazi ya taifa. Yeah.
Lakini unadhani kwa nini kijana anaona kama hahusiki yeye katika haya?
Mambo ni mengi sana. Lakini swali kubwa ni kwa kiasi gani tunatekeleza vile tunavyovisema baada ya kusemwa.
Ndio.
Umesema utatengeneza barabara, utaandaa mazingira mazuri kwa ajili ya machinga kufanya biashara, utaandaa mazingira mazuri kwa ajili ya bodaboda, lakini kwa kiasi gani umetekeleza? Kwa hiyo watakuja mara ya kwanza, watakuja mara ya pili, watakuja mara ya tatu, wataona kila tukienda pale bwana, tukizungumza hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo sisi kama UNA Tanzania, cha kwanza tulichokiangalia na tulifanya kazi na TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI, Kuangalia ni namna gani hivi vikao vinaongozwa na namna gani kuna uwajibikaji katika ngazi ya msingi kule chini. Kwa hiyo tumefanya consultations nyingi sana au majadiliano na vijana mengi sana, lakini tukagundua tunatakiwa kuja na sasa na sisi na program ambayo wanasema ina complement mawazo. Kwa mfano kama vijana wameona platform hile ya serikali za mtaa au jukwaa la serikali za mitaa halifanyi kazi, sisi tunawatengenezea jukwaa lingine ambalo sasa litawafanya wao waweze kuzungumza hoja zao na kuwaunganisha na watoa maamuzi katika ngazi ya taifa. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo tunavyofanya kwamba kama huku chini ya kufanya hiki, twende kwenye ngazi ya taifa. Mathalan, kulikuwa kuna hii mikopo ya asilimia 10. Sisi tu 2018 tulifanya wanaita case profiling. Unaenda huko kwa wanufaika na kuwauliza ni changamoto zipi ambazo wanakumbana nazo kwenye hili mikopo na fursa zipi zipo na mikopo ina faida gani, ili uweze kubalance ile study yako, kwamba usije ukaja na story tu ya kwamba kuna changamoto bila kuainisha faida.
Ndio.
Kwa hiyo tuliainisha faida ya ile mikopo, tuliainisha changamoto na tuliainisha ni jinsi gani wananchi wana feel, wanaona inaweza ile mikopo ikaongozwa ili ifanye kazi vizuri. Kwa hiyo ile case profiling tulipeleka TAMISEMI. Kwa TAMISEMI akasema okay, sawa, mmetuletea changamoto ya majibu yako wapi? Kwa hiyo ikabidi turudi tena tuanze kufanya kazi na wao kutafuta majibu. Kwa jambo la kwanza, mfano ile mikopo ile ikawa ni kubadilika kwa sheria ya fedha ya mwaka 2018 kama unakumbuka, ile ikaongeza kipengele kwamba serikali za mitaa zitatenga asilimia 10 ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya makundi maalum. Hatupendi sana kuita makundi maalum, kwa ajili ya makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Walemavu haikuwepo. Kumbuka hiyo mikopo imeanzishwa mwaka 93 kwa azimio la Bunge. Walemavu hawakuwepo. Kwa hiyo sauti zile za wananchi huku nje zimepata nafasi ya kuishauri serikali. Sasa serikali inaona aha, kuna wenzetu tulioacha nyuma, hawa wenye ulemavu tunawaanzisha, lakini hatuwezi kuanzisha structure mpya, tunawagawaisha kwenye hii pesa. Kwa hiyo tulienda pale, ikaja ikatengenezwa kanuni. Ilipotengenezwa kanuni, tunatekeleza kanuni mwaka 2019. Sisi kwa mfano vikundi vyetu mpaka saizi vimepata zaidi ya bilioni 1. Katika utekelezaji wake vijana wakwambia, lakini wadau, kwenye utoaji wa mikopo tunafurahi, ingawa kuna changamoto nyingi, lakini kikundi ni kikubwa, watu 10. Kwa hiyo sisi tunaka kipi kinaweza kinatekelezeka. Unakwambia labda mmoja wa wawili. Ukienda TAMISEMI unawapa taarifa, mnashirikiana kuangalia namna gani hizo ziko relevant kwenye jamii, then wakarudisha na kanuni mpya ya wafanya mabadiliko ikawa ina watu watano. Sasa hiyo tunasema ni mafanikio kwa kiasi fulani, ingawa safari bado ni ndefu. Na kwenye ulemavu wakaweka smooth kwamba anaweza akapata mmoja au akapata wawili kama halmashauri itajiridhisha. Lakini tumeenda mbali zaidi kupitia zile zile sauti za vijana na wananchi. Kwa sababu maendeleo siku hizi tunakosea pia, wakati mwingine tunasema vijana, tunataka vijana wapate maendeleo, warudishe kwenye jamii, warudi kusaidia jamii, yaani zile solutions za problems warudi kusaidia jamii. Kwa hiyo kwenye kufanya kazi katika hilo eneo pia TAMISEMI tukakutana na TAMISEMI tukasema, lakini kwenye huku kwenye beneficiaries au wanufaika tumeona kuna hivi, lakini kule kwenye uongozaji wa hii mikopo kuna hili. Tuangalie namna gani tutafanya effective governance of these loans. Namna gani tunaweza tukaweka hii mikopo ikawa ina wale anayetoa anatoa kwa ufasaha kwa manufaa ya wale vijana, kuondoa zile changamoto, mara sijui nani kaenda, mlisikia zile story na huyu kaenda kapita hivi hivi. Kwa hiyo tunaanza kutengeneza guidelines sasa ya namna gani mikopo ya asilimia 10 itakuwa uniform katika nchi nzima, sio ukienda huko upate ya.
Sawa sawa. Aliuliza hapo ni kitu gani kinafanya vijana wasifuatilie mambo haya na labda tusikie kutoka kwako Pendo. Haya ni mambo ya ufuatiliaji na ni mambo ambayo yanahusiana na maendeleo ya vijana na jamii kwa ujumla. Tanzania ambayo ina watu zaidi ya milioni 50, tukienda kwenye siasa tutajua pengine imefikia ngapi idadi kamili, lakini asilimia kubwa ni vijana na wastani wa umri ni miaka 18. Maanake vijana ni wengi, lakini ukijaribu kuangalia wengi ufuatiliaji wa mambo ni mambo ambayo ni tofauti na haya mnayozungumza, kwa maana vitu vingine michezo na vitu vingine vya starehe na vitu kama hivyo. Lakini kwenye kufuatilia haya mambo, kujua taratibu za sijui za mikopo, bajeti, sera za vijana na maendeleo ni si kwa kiasi ambacho tunaona kabisa ule mwamko wa vijana ni mkubwa. Pengine wewe kwa mtazamo wako unadhani nini kinasababisha hali hii?
Nashukuru sana. Tukijaribu kuangalia kweli idadi ya watu chini ya miaka 35, karibuni 70% ni vijana.
Ndio.
Na kitu ambacho kinasababisha vijana wasishiriki au wasiwe kwenye hivi vikao vya kisheria inaweza ikawa ni Platform zinazotumika kwenye hivyo vikao, kwa sababu mazingira yanayotumika kwenye hivyo vikao pengine yamekuwa sio rafiki ya vijana kushiriki katika hivyo vikao. Pengine sasa hivi vijana wengi wamehamia kwenye digitali, kwa mfano social media hizi. Pengine tungeangalia namna ambavyo tunaweza tukawafikia vijana wengi kwa kuwafuata sehemu ambazo wanapatikana. Pengine hiyo ingesaidia vijana wengi kuamka na kushiriki katika vikao vya kisheria.
Na nyinyi mnafanya nini kuwafikia sasa vijana?
Kwa sisi kwa kupitia Vijana Jukwaani project tunafikia vijana kwa njia nyingi sana. Tunawafuata kule walipo. Kama sasa hivi project yetu inatarajia kufika mikoa mingi zaidi, zaidi ya 15. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia Vijana Jukwaani tutaweza kufikia vijana ambao wako ndani zaidi, ambao wanaweza wakachangia, wakafanya mawazo yao yakachangia kwenye maendeleo ya serikali. Na sasa hivi hapa mara ya mwisho tumeweza kufikia vijana wengi sana Kigamboni kupitia group discussions ambazo vijana wanapata platform ambayo wanaweza kuhisi kwamba wameshiriki na wameshirikishwa katika kuchangia mawazo yao ili kuchangia maendeleo ya nchi. Yeah.
Sawa sawa.
Naam, mmezungumza mengi na Jukwaani Project ni moja kati ya jukwaa. Mnawafikia vijana wa aina gani hasa?
Kwanza kabisa nikizungumza kuhusu kwa nini tuna vijana jukwaani, mwaka 2020 tulifanya consultation au tulikutana na vijana kwa ajili ya wanasema kuinform au kureview kwenye mapitio ya mpango wa taifa na kupendekeza vipaumbele vya vijana. Kwa hiyo tukagundua kitu kimoja kwamba kundi la vijana ambao tumekutana nalo ni kundi dogo sana. Kumbuka tunatengeneza mpango wa maendeleo ya miaka 5, unakutana na vijana 1000. Bado ni vijana wachache sana. Tukafikiri ni namna gani sasa tunaweza tukaja na kitu ambacho kikatuletea vijana wengi zaidi, lakini sio tuwalete sehemu ambayo Dar es Salaam, unajua Dar es Salaam tutaleta kwenye fancy hotel na nini, tuwafuate kule kule mtaani kwenye mazingira yao ambayo ni very natural. Kwa hiyo tukaja na program ya Vijana Jukwaani. Hii ni program ya vijana pale UNA Tanzania, ambao vitu vyote vya vijana kuhusu sera, maendeleo na nini vinashirikishwa. Vijana, hii program ina pillars kama hapa naweza nikaonyesha. Tunasema kijana amka, shiriki, buni, ongoza, wajibika.
Hebu tunyanyue kidogo.
Pengine uweke vizuri ili tuweze kuiona
Yes.
kwa hapa.
Kwa hapa eh?
Naam.
Inasema kijana amka, shiriki, buni, ongoza, wajibika. Hii t-shirt yetu eh? Hii nitampa Bwana Goodluck na
Shukrani sana.
ndio.
Asante.
Sasa hayo maneno matatu yanabadilisha, tunaenda sisi tunafikiri vijana wana mengi ya kufanya kuliko ya kuuliza. Tunaenda kuwaamsha ari. Wawe aware na kitu kinachoendelea, kwamba sasa tunapozungumzia maendeleo tunazungumzia maendeleo ya wewe kijana, tunazungumzia maendeleo ya wewe mwanamke, tunazungumzia maendeleo ya wewe mtu mwenye ulemavu. Kwa haya ndio makundi matatu ambayo tunayafikia: vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.
Ndio.
Mtasema kwa nini wanawake? Nimezungumza kuhusu case profiling. Tulipokwenda kule mikoani, tulipita halmashauri 17. Tukakutana na mabinti ambao wamejifungua wakiwa na miaka 19, 18, 17. Wale wenyewe hawajioni vijana. Wanajiona ni kina mama, wanajiona wanawake kwa namna fulani. Kwa hiyo hawa unapo chukua zile ishu zao, wenyewe hawajioni kama vijana. Kwa hiyo tukasema ili tuwapate tuweke na wanawake. Kwa sasa tuna vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, ili kuhakikisha kwamba zile fursa zisije zikawapita tu kwa sababu wenyewe wanajiona wanawake, wazipate kwa sababu na wenyewe ni vijana, lakini wamesha move kwenye hiyo stage ya kuwa wanawake. Kwa hiyo haya ndio makundi ambayo tunayafikia, lakini hao ni wanufaika. Kwenye ngazi ya hapa katikati tunatarajia kukutana na viongozi wa serikali za mitaa, kwa sababu huwezi kuruka kutoka kwa vijana ukaenda serikali ya juu mawizarani kabisa. Lazima uanze kwanza kuhakikisha kwamba unakutana pia na hawa kwenye ngazi ya jamii, kwa sababu wakati mwingine suluhu zingine ziko pale pale, kwamba wao wenyewe hapa hawa LGAs kuna kitu labda walikuwa wanakiangalia kwa jicho la tofauti kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiruka unajikuta umeenda kupeleka kitu kwenye ngazi ya taifa, lakini wanakuambia sisi tayari tushafanya kwenye ngazi ya wilaya au halmashauri. Yeah. Kwa hiyo hizi pillars tatu unaona hapa kuna neno tumesema Amka, akishaamka anakuwa aware kwamba nini kinahitajika. Akisha kuwa aware na nini kinahitajika, maana yake hapo umemjengea uwezo wa kuwa kiongozi mzuri, uwezo wa kupresent. Kama saizi wanasema vijana tumekosa ubora wa majadiliano. Yaani ubora wa majadiliano hata kwenye social medias haupo kwa kiwango kile ambacho hata kiongozi anaweza akasema ili wazo hili ngoja nilichukue nikalifanyie kazi. Tuna hizo conversations ambazo wanasema sio constructive sana. Kwa tunataka to build that kwamba vijana wanapozungumzia maendeleo at least wazungumze kwa kiwango ambacho mtu anaelewa, ashiriki, asizungumze tu, lakini ashiriki kuhakikisha kwamba vile vitu vinatekelezwa. Maanake aende kwenye vikao vya ngazi ya mtandao. Hiyo ndo entry point yetu kwamba tunaanzia jamani, tukashiriki kwenye vikao vya kisheria kule chini ndo tunakoweza kuwasilisha mawazo yetu na mawazo yetu yakaenda juu. Buni. Ehe, kuna tatizo la maji, tunafanyaje? Ehe, tushiriki kwenye ku-innovate solutions ambazo zina address community problem. Yani tushiriki kwenye kubuni mawazo ambayo yanatatua changamoto.
Na hapo hapo kwenye kubuni, vijana wamekuwa wakishiriki katika ubunifu kwa kiasi kikubwa na wamekuwa wanabuni vitu vikubwa tu, lakini
Ndio. Ndio.
Mwendelezo.
hakuna wa kuwaendeleza.
Yes. Yeah.
Katika eneo kama hilo mmefanya nini?
Aha. Sasa nimezungumza kuna mikopo hapa ya asilimia 10 mfano. Nimezungumza kuna na fursa zingine. Kwa mfano kama jana nimekutana tena kuna na mtu akaniambia kuna mfuko mwingine wa uwezeshaji. Kinacho wakati mwingine hizi bunifu zetu ziko vizuri, lakini kiwango cha kutatua tatizo la jamii ni kidogo. Kwa hiyo hai attract sana investment. Kwa hiyo ni namna gani sasa vijana wanaweza wakaja na ubunifu ambao unatatua changamoto zile za kijamii? Mathalan tuseme sasa tuna matatizo ya climate change. Manake hata sisi tunafanya eneo la climate change. Manake tunahitaji vijana washiriki kwenye kufanya ubunifu kuaddress hizo changamoto za climate change. Lakini pia kwa nchi yetu Tanzania, investment kwenye ideas au innovations ambazo zinaanza imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hiyo hapo imekuwa ikirudisha nyuma sana hizo baadhi ya ubunifu wa vijana. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tukizipata kwa mfano mwezi wa 9 tutakuwa tuna hackathon ambayo vijana tutawashirikisha pia, ambao vijana watakuwa wanawasilisha mawazo yao ambayo ya kibunifu kwa ajili ya kuaddress issues za climate change. Kwa hiyo sisi tutawalink, kwa mfano tuna watu kama siwezi kumention tuna watu wenzetu wapo kwenye makampuni mbalimbali ambayo yana tengeneza vifaa ambavyo vinaendana na idea za vijana. Kwa wale wanajiposition kwamba tukipata mawazo mazuri tutasaidia kuya scale up. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwalink hawa vijana. Lakini tunawalink na watu gani? Tunawalink na SIDO, tunawalink na hii mikopo ya halmashauri na mikopo mingine ambayo inapatikana sehemu zingine. Lakini nakubaliana na Goodluck kwamba changamoto bado ni kubwa katika kuhakikisha kwamba nadhani changamoto ipo kwenye ile trust. Kwamba je, tukiweka hapa pesa yetu hapa itakuwa, je, huu ubunifu kwa sababu kuna watu wanaenda. Yeah.
Naam. Upendo, tunazungumza hayo, tunaambia kijana amke, ashiriki, abuni. Kitu cha kwanza cha kijana akiamka asubuhi, pengine yeye anawaza kupata ajira, sehemu ambayo atapata fedha ya kuendesha maisha yake na kujikimu, na imekuwa ni changamoto si tu kwa hapa nchini, tumeshuhudia na mataifa mengine. Kijana anawezaje akashiriki hili na wakati huo huo pia ikamsaidia kupata hicho ambacho anakitamania?
Kwenye kama kauli mbiu inavyosema ya vijana jukwaani, uamke, being aware, kwamba kijana anatakiwa atambue fursa ambazo zipo katika hii nchi. Tuna fursa nyingi sana. Hata ukijaribu kuangalia kwenye TAMISEMI, ofisi za serikali za mitaa, kuna fursa nyingi sana ambazo bado vijana kama alivyosema ndugu Lucas muda uliopita kwamba vijana wanakosa taarifa sahihi ya fursa zilizopo. Kwa hiyo wanaweza wakawa na mawazo, wanaweza wakawa wako creative, lakini je, taarifa sahihi ya fursa zilizopo nchini wanazo? Hiyo nayo imekuwa ni changamoto kwa vijana wengi sana. Kwa hiyo kijana pengine kitu cha kwanza ambacho kingekuwa ni vyema aanze nacho ni kutambua fursa ambazo zinapatikana. Kwa mfano kwa 10% ambazo zinatolewa na halmashauri kila mwaka, vijana wengi wamekuwa hawatambui kwamba hizo 10% ni wakati gani zinatolewa, ni wakati gani anaweza ile kuandika proposal kwa ajili ya biashara, kuwa na wazo sahihi la kuwa na biashara.
Kwa hiyo kijana anaweza akawa na wazo kichwani la biashara, lakini kulihamisha kwenye maandishi, uwezo wa kufikisha zile skills zake kuzifanyia kazi, nayo imekuwa ni changamoto kwa vijana wengi sana. Kwa hiyo hapo ni sehemu ambayo vijana wengi sana wanakwama wa Kitanzania.
Sasa na upataje huo ujuzi, mfano tu wa kuandika hilo wazo la biashara?
Sawa. Mawazo ya biashara sasa hivi serikali za mitaa na baadhi ya wadau wa mashirika yasiyo ya kiserikali yamekuja na program nyingi sana ambazo zinawasaidia vijana kuwa na hizo skills za kuandika hizo proposal au mawazo yao ya biashara. Kwa hiyo kabla ya kuomba mikopo kuna training wanapitia, ambayo hiyo training inawasaidia wao kujua ni namna gani wanaweza wakaandika yale mawazo yao ya biashara yakaweza kufikika na yakaweza kukubalika. Kwa sababu vijana wengi wamekuwa na mawazo ya biashara mengine kiuhalisia sio hayafanyiki kazi kusema kweli, kwa sababu unakuta kijana anawaza tu kupata pesa na biashara nyingi, mawazo mengi ya biashara yamekuwa yanakosa kugraduate. Wakiwa na biashara hawawezi kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na wengine, na hii imesababisha vijana wengi wanaopata hizo pesa za 10% 4% kwa vijana wanashindwa kuzirudisha halmashauri, kwa sababu biashara zao zinafika sehemu zinakwama kwa kukosa mawazo mazuri ambayo wangeweza ile biashara ikaendelea na pengine baadaye waje kufungua kampuni na ikaimarika zaidi. Yeah.
Tukiwa tunahitimisha mradi huu mmeubuni ama mnauweka kwenye utekelezaji ukiwa na maono gani, kwa maana ya vision? Nataka sasa baada ya kuutekeleza nini kipatikane ama mafanikio yake yawe ni nini hasa?
Aha. Kwanza mradi huu una vision moja kubwa kwamba sisi tunamwangalia kijana kama mdau, tunamwangalia kijana kama mwana mabadiliko na kiongozi, kuliko kumwangalia kijana kama mtu ambaye yupo kwenye kundi la walioachwa nyuma, kwa sababu ukimwangalia kwenye kundi la walioachwa nyuma utakuwa unamuonea huruma zaidi kuliko kushiriki, kuchukua mawazo yake na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mtizamo wetu wa kwanza katika ngazi ya sera ni kwamba sera za Tanzania, mfano tunapozungumzia masuala ya kodi, tunapozungumzia maendeleo ya biashara, kama tuna sera basi zitengeneze mazingira rafiki yanayoendana na mahitaji ya kijana wa Kitanzania. Hasa maana yake hapa tunazungumzia kufanya studies, vijana wanataka nini wanapozungumzia kodi. Kwa mfano mathalan, Upendo amezungumza jambo zuri sana kwamba biashara hazikui. Kwa nini hazikui? Wakati mwingine ukiacha kukosa utaalamu, mazingira ya kodi, utozaji wa kodi na makadirio, namna gani tunaweza tukasaidia vijana wa Kitanzania? Yani hawa ni wakwetu, hatuwaachi. Bwana, tuwape holiday ya biashara yao kwa mwaka mmoja, lakini tunapowapa hiyo holiday tuhakikishe tumetengeneza mazingira mazuri ya kuwasaidia kuendeleza biashara zao, yani katika ule mwaka, ili zile, kwa sababu kwa mfano wenzetu Repoa wanafanyaga hizi study kusema biashara nyingi hazifikishi ile birthday, yani mwaka wa kwanza hazifikishi.
Mwaka wa kwanza.
Jambo la pili, kuhakikisha vijana wanakuwa aware na michakato mbalimbali ya nchi, kwa sababu kama hawako aware, hizi zote tunazungumza kodi, tunazungumza nini, hazitafanya mabadiliko, kwa sababu wamekaa wanasubiri, hasa hawajui ni sehemu gani waende kujisemea. Jambo lingine ni kuhakikisha vijana wana fuatilia zile opportunities ambazo zipo na kuadvise, yani wao wewe advisors kwamba hii ndio mabadiliko tunayotaka na hii ndio njia ambayo tunaweza tukashirikiana kuleta hayo mabadiliko. Alafu jambo la mwisho litakuwa sasa, wakishafanya hayo yote wafuatilie utekelezaji, kwamba diwani, bwana wewe tuliahidiana hapa bwana, kuna fursa mtatuletea hapa kwenye halmashauri yetu, mbona inachelewa? Ehe, na sisi tumeshajipanga huku, tuna energy, tuna confidence, tuna power na tuna community kutatua tatizo la jamii hapa, tupo tayari, tuletee mambo hayo bana. Yeah. Yeah.
Na shukrani sana. Asanteni sana, na bila shaka vijana wamepata mawili matatu na nini cha kufanya pia katika kwenda sambamba na maono hayo ambayo mmeyaweka katika mradi huo.
Ndio.
Asanteni sana na karibuni tena pia wakati
Asante sana. Kuna zawadi zenu hapa kidogo, angalau na nyinyi kwa sababu ni vijana, tunasema na nyinyi na sisi Kwenye upande wa habari tuamke, tushiriki, tubuni namna gani mna habari mnazipeleka kwa vijana, muongoze
Naam, tubuni. Ndio.
Na kuwajibika.
na muwajibike pia kuhakikisha kwamba taarifa zile zinawafikia.
Amina, asante sana, Na Sawa sawa,
Asante sana. Dadangu hapa, ya.
Sawa.
Asante sana, na ndio ambavyo tunahitimisha hivi katika Shajara.
Asante.
Tutarejea baada ya habari.